Na wengi hawaangalii repercussion ya hili jambo. Kumbuka United Arab Emirates hatujaona instrument zozote za kuauthorize hii arrangement. Manake sisi tukivunja huu mkataba, wale jamaa watakamata na ndege zetu, watakamata kila kitu. Wao wakikiuka masharti kwa mujibu wa hili mkataba, hatuwapeleki popote, wataondoka tu killing me softly, wanaimba Scottish Free, wanarudi kwao. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mtuelewe, toa waraka, kwa sababu wengi wakiona waraka wanabeza, lakini akifungua Biblia akiona waraka wa Mtume Paulo, kwa sababu wetu umeandikwa umefungwa kwenye Biblia, anafikiri waraka wa Mtume Paulo ni tofauti na huu waraka. Mtume Paulo alikuwa mtumishi kama hawa hawa. Miaka 20 ijayo watu watafanya reference hizi. Na Biblia inapozungumza ukombozi ni historia ya nyuma, namna ya watu wenzetu walivyofanya. Ukimwona Joeli, ukimwona Nehemia, ukimwona Danieli, ukimwona nani ni, na saa hizi kizazi hiki hawajaisha. Kwa hiyo ukiona waraka kama ule usibeze, soma kwa akili, ukifungua na kutafakari. Tukasema sio vema sasa tuanze hizi harakati wakati zile siku za wenzetu wanaosoma waraka hazijakamilika. Tukakubaliana kwamba wakati tukisubiri wenzetu wa Roman Catholic katika ngazi zote wakiusoma waraka huu na kujuzana, tuipe serikali siku 30 na bunge siku 30, ambapo waziri mwenye dhamana kwa mujibu wa sheria ambayo liko wazi kabisa, sheria namba 6 inamuelekeza kabisa waziri mwenye dhamana afanye nini kuondoa unconscionable terms. Lakini tatizo la mkataba huu haurekebishiki. Yaani unajua kuna mkataba una unconscionable terms, lakini huu mkataba hata parties status, yani ni mkataba ambao tunasema sio voidable, ni void. Yaani mkataba ambao hauna vigezo kabisa hata vya kurekebisha. Kwa hiyo kwa hili tunaomba apeleke bungeni ili bunge likafute azimio lake, na hii ifanyike ndani ya siku 30. Na tunaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu kuna wastaafu nchi hii baadhi hawataki kuwajibika mambo ya hovyo yanapofanyika, lakini wamekuwa wakijichomeka chomeka kujaribu kuingiza vurugu za na kauli zinazoleta ukakasi wa kidini na kuchanganya jamii. Tunawaomba kama hawawezi kuishauri kwa haki serikali, wakae kimya. Kama wanataka kushauri kwa haki, washauri kwa haki, wasitokoze sehemu za kupotosha. Siku 30 tunazitoa kuanzia leo, lakini katika hizi siku 30 tunapozitoa hatukai. Waingereza wanasema we are not going to sit akimbo. Hatuendi kukaa kunywa kahawa. Tunaanza kufanya kazi kubwa ya kufika mikoani. Tutakuwa na mikutano mitatu: Mwanza, Arusha na Mbeya. Lengo la mikutano hii ni kueleza kinaga ubaga madhila au madhara ya hili linalofanyika. Lakini vile vile ndani ya hizi siku 30 tunaitaka serikali, na tutaiandikia rasmi kwa mujibu wa sheria, iweke wazi mikataba mingine yote walioingia na hawa watu, ili nayo tuone ina matatizo gani, kwa sababu kama ili kataba moja ni bovu hivi, inawezekana hiyo mingine inaweza ni mizuri, ili lilisainiwa la mwisho wakati wenzetu wamechoka, au ile ni mibovu zaidi kwa maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo kuna vifungu vya sheria tutavitumia na tutawaandikia wenzetu formally kwamba tunataka ndani ya siku 30, ni takwa la kisheria, wawe wamedisclose hiyo mikataba kwenye mbao zote za matangazo kwenye halmashauri zetu, ili kila mwananchi afike azione, kwenye magazeti yote yenye circulation na media zote zinazofikiwa na watu na blogs, wapewe hiyo mikataba ili kila Mtanzania aone Aisome, kwa sababu ndiyo matakwa ya sheria namba 5 na sheria namba 6 tulizozitunga ambazo bado ni sheria halali kwa taifa letu.